Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Sasa leo tuko tunazungumzia kuhusiana na faida ya ukwaju mwilini mwetu. Ina faida nyingi sana ambazo hata mimi mwenyewe nimeshangaa kweli kweli. Sikujua kama ukwaju una faida kubwa sana mwilini mwetu, lakini tamani na wewe pia usikie na ufahamu faida ya ukwaju ili hata siku nyingine usiuone sokoni ukauchukulia kawaida tu. Yani wengine wanaweza kukuta hata na hela na bajeti nzuri kabisa, lakini hanunui kwa sababu hafahamu faida ya kile kitu mwilini mwake. Sasa tumsikilize daktari hapa anatuelezea faida ya ukwaju mwilini mwetu.
Ukwaju kama ukwaju ni mtu anaweza kautumia katika watu wanamungunya, mwingine anatumia anatengeneza juisi. Kwa hiyo una faida sana mwilini. Kwanza, kitu cha kwanza ni ina chanzo kizuri cha viua sumu ndani ya mwili. Kama kuna sumu nyingi nyingi mwilini, ina vitu ambavyo vinaitwa antioxidant ambayo inasaidia kuondoa sumu mwilini ukitumia ukwaju. Kwa hiyo watu wengi wanaona ukwaju kama ni kitu cha kuchezea chezea tu, hawaone kama umuhimu, kuna umuhimu wake, lakini ukwaju una umuhimu wake. Kwa hiyo ni vizuri watu wakawa wanatumia ukwaju na wengi saizi utakuta ukienda kwenye migawa midogo midogo hivi hata mikubwa wanatengeneza ukwaju. Kuna juisi ya ukwaju, kuna juisi ya mapasheni na nini, unakuta juisi ya ukwaju ni nzuri sana.
Ndio. Okay.
Alafu ina chanzo cha vitamini B na C kwa wingi sana. Unaona vitamini B na C kama unavyotumia vitamini C kwenye ngozi vinasaidia mwili sana. Unaona vyanzo vya kinga za mwili. Unaona, kwa hiyo tunavyotumia hivi vitu tusiwe tunachukulia kwamba ukwaju unachukua kama kitu ambacho ni kirahisi rahisi tu, watu hawajui umuhimu wake kwamba tunapotumia kwamba inatusaidiaje. Kwa hiyo ina vitu vingi sana kwamba unapokuwa unatumia, na ni vizuri ukawa unanunua ukwaju unatengeneza juisi yako nyumbani kuliko juisi za madukani zipo, labda ukiwa safarini kwamba sasa hapa kuna uharaka, umepatwa kiu, umesikia kanjaa kidogo, unaweza ukatumia juisi za madukani, lakini sio kwa kiasi kikubwa pindi labda unapokuwa safarini.
Ndio. Ndio.
Lakini sioni sababu mtu unatumia juisi za madukani wakati ukwaju upo, matunda yapo, machungwa yapo, nanasi, avocado zipo, tunakwepa.
Unaweza ukatengeneza nyumbani.
Kwa nini? Ni uzembe wakati mwingine, sio kwamba vina gharama kubwa sana. Wakati mwingine ukwaju ulinda mwili dhidi ya mafua, haya mafua ambayo yanasababishwa na virus.
Okay.
Inalinda ukwaju, unasaidia sana kulinda mafua ambayo yanasababishwa na virus hii. Alafu husaidia myeyusho wa chakula na mmeng'enyo wa chakula ndani ya matumbo yetu. Kwa hiyo unapokula chakula inaondosha kuvimbewa. Unaona, myeyusho wa chakula, mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo kisha yuka vizuri na kusagwa vizuri, kwa hiyo hata kuvimbewa ndani ya mwili kunakuwa hakupo. Kwa hiyo kutokana na hiyo husaidia kulainisha choo, kurahisisha choo, yani unapata choo laini safi kabisa ambayo haina usumbufu. Kwa hiyo watu unakuta anasema kwamba anapata choo ngumu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunapaswa kuvitumia. Ni pamoja kama tulivyosema hapo awali, vyakula vyenye kambarisheni na nini vinasaidia kupata choo nzuri.
Ndio.
Lakini tatizo la choo unakuta watu wanalipata sana kwa muda mrefu, watu wengi wanakuwa wanahangaika tu, lakini kwa ajili hawatumii vitu kama hivi, hawajui kwamba kuna faida yake. Alafu husaidia kupunguza wingi wa rehemu ambayo ni mbaya, rehemu cholesterol mbaya kwenye mwili inasaidia kutoa ukwaju.
Cholesterol.
Kwa hiyo unaona kwamba ukwaju ni una faida kubwa kiasi gani. Kwa hiyo husaidia kuwa ngozi kuwa nyororo unapotumia ukwaju. Kwa hiyo ina vitu ambavyo vinasaidia ngozi kama tunasema kwamba vina vitamin C.
Ina vitamini C vya kutosha.
Kwa hiyo unakuta ngozi inakuwa laini, haizeeki haraka sana, inakuwa inalainika.
Kwa hiyo kwa wale ambao ngozi zinakuwa zimejikunja kunja,
Unakuta kama unatumia mara kwa mara, yani unakuwa kama mtoto mtoto tu.
ukitumia mara kwa mara.
Mtu atafikiri kwamba huyu una miaka 58, mtu atafikiri una miaka 35 au 45.
Okay.
Alafu watafiti wamegundua kwamba inadhibiti minyoo katika watoto wadogo. Minyoo kuwasaidia kudhibiti minyoo, inaua minyoo kwa watoto wadogo, inawasaidia wanapokuwa watumia ukwaju.
Minyoo.
Kwa hiyo unapokuwa na mtoto mdogo usaidie kumpatia kaukwaju, kajusi kaukwaju anapokuwa ameshafikia miezi 6 na kuendelea, unaweza ukampa vitu vingine vya kula mbadala. Kwa hiyo ni vizuri mtoto anapoanza kutambaa pale unakuwa unampa. Kwa hiyo ina vitu vingi sana mwilini. Kwa hiyo vitu hivi kama matunda haya yanakuwa yana vitu vingi sana ambayo yanasaidia ndani ya mwili. Kwa hiyo ni vizuri kuwa tunatumia haya matunda, yana vitu vingi ambavyo vinatusaidia ndani ya miili yetu, tusiyapuzie. Lakini mtu ukiona ukwaju watu wanauza, mtu haya matunda aina gani, anaona kama ni kupotezea wakati tu, havina maana yote, lakini yanasaidia sana pindi tunapokuwa tunatumia ndani ya miili yetu.
Unaona kawaida tu.
Kwa hiyo yanatusaidia kujenga miili, kinga nini, miili yetu inakaa katika hali ambayo ni nzuri sana. Mimi msisitizo ni kwamba tuwe tunajitahidi kutumia matunda mara kwa mara, na Mungu aliyaweka kwa makusudi yake kwamba yaweze kusaidia.
Kabisa.
Ndiyo,
Basi nikushukuru sana daktari, na nikuache uendelee na shughuli nyingine.
asante.
Nafikiri umefahamu sasa au umesikia faida za ukwaju mwilini mwako. Kwa hiyo usione tu kitu msikilizaji ukachukulia kawaida tu, lakini miili yetu hii msikilizaji inajengwa na vitu vingi sana, lakini mjengaji wa miili bwana ni wewe mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo ni muhimu sana kuthamini mwili wako, ujenge mwili wako ukiwa na afya nzuri kabisa. Na kuna msemo anasema bwana, mwili haujengwi kwa matofali, unajengwa kwa nini? Kwa kula chakula kizuri kabisa, lakini chakula chenye afya. Kwa hiyo unapoona ukwaju msikilizaji sokoni, usiuangalie tu, kama una pesa chukua, na utengenezaji wake juisi ya ukwaju ni rahisi sana. Kwa hiyo kwa kufahamu faida hizo za ukwaju msikilizaji, utakapoenda sokoni chukua ukwaju wako, fika nyumbani, utengeneze kama vile ambavyo tulielekezana katika kipindi kilichopita kuhusiana na utengenezaji wa juisi ya ukwaju, na nakushauri inabidi utengeneze mwenyewe kwa sababu unapotengeneza mwenyewe juisi msikilizaji, unachukua tahadhari zote za afya, si ndio? Kwa hiyo kama kuna sehemu ambayo kuna namna moja au nyingine unaweza ukakuta juisi sio safi, unaepukana nayo vitu kama hivyo. Magonjwa ya mlipuko ni mengi msikilizaji. Kwa hiyo unapoandaa mwenyewe kabisa mambo yanakuwa sio dakta kabisa, mambo yanakuwa vizuri. Lakini umesikia hapo daktari amekueleza pia kwa watoto wadogo juisi hii ya ukwaju ni nzuri kabisa. Kwa hiyo ukiwa kama una mtoto nyumbani ni vizuri pia kumwandalia. Lakini tunaelezana faida mbalimbali za vitu mbalimbali. Unajua juisi pia sio tu ya ukwaju, kuna juisi nyingi. Kwa hiyo leo ukitengeneza juisi ya ukwaju, kesho ukatengeneza juisi labda ya embe, siku nyingine ukatengeneza juisi ya carrot. Ni vitu ambavyo mara nyingi tunajifunza hapo. Unakuwa unasaidia kujenga afya yako vizuri, kwa sababu kuna wakati mwingine kula maembe mengi ni ngumu kweli, lakini unapokunywa kwenye juisi basi ile faida unaipata moja kwa moja pia, au kutafuna carrots mpaka uhisi kabisa kweli umekula carrots zikusaidia mwilini. Wakati mwingine zinaweza zikakukinai. Kwa hiyo tengeneza juisi kunywa mara kwa mara ili ziweze kukusaidia, si ndio? Utakuwa umepata faida kubwa na uhakika kabisa utaenda kuchukua hatua kuanza moja kwa moja kutengeneza juisi hiyo ya ukwaju ili uweze kupata vitamini vyote hivyo ambavyo daktari amekuelezea.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.